Asante sana kuendelea kufuatilia Kichafue TV na taarifa nyingi ambazo tunakusogezea hapo. Na leo hii tunakwenda kutazama moja kwa moja matokeo ya UEFA Champions League jana hapo, ambapo Barcelona alikuwa nyumbani akimkaribisha Bayern Munich na Bayern Munich akaadhibiwa kikali kabisa jumla magoli 4-1. Niko hapa na wachambuzi wangu wote watatu watakwenda kuzungumza namna ambavyo Bayern Munich waliadhibiwa hapo jana. Tuanze na Ando. Kipigo cha Bayern Munich kutoka kwa Hans Flick hiki kinaashiria nini hasa kwa hawa Barcelona?
Ni kipigo kikubwa. Unajua Vincent Kompany ameanza kukaribishwa kwenye mashindano makubwa, naye kuanza kutumia akili ya ziada, kwa sababu ukiangalia mashindano ni mashindano magumu, na alikutana na Barcelona ambayo imeanza kujengeka kweli kweli. Ukiangalia wachezaji wanakimbia kwenye njia, kwa hiyo ni lazima aende kujiuliza, atazame ni jinsi gani ambavyo anaweza kukabiliana na vivi vipigo.
Asante sana. Asante sana. Kipigo kikubwa inazungumzwa. Wengine na wachambuzi wale ya mambo duniani wanasema Barcelona ile ya Xavi, Iniesta pamoja na wengine ndio hii imekuja. Jafet, ni kweli kwamba Xavi na Iniesta wameshaleta timu ile ambayo ilikuja? Hansi Flick ana thamani na ile timu ya kina Xavi?
Ya, ukiangalia kwa namna Barcelona inavyokuja na ni tofauti na Barcelona ya siku za nyuma kidogo. Ukiangalia hata namna ya mfumo wa uchezaji wa timu wa Barcelona ya saizi ni Barcelona ile ambayo tunaiona Barcelona ya miaka ya nyuma iliyopita imeanza kurejea taratibu kulingana timu inavyocheza, muunganiko umekaa vizuri kwa upande wa wachezaji kwa timu ya FC Barcelona.
Asante sana. Tumalize hapa na mchambuzi wangu Mio. Barcelona wameweza kumwadhibu Bayern Munich jumla ya magoli 4-1. Nafasi ya Vincent Kompany katika michuano hii ya UEFA Champions League iko wapi sasa?
Simuoni akiweza kufanya vizuri kwa sababu ukitazama staili yake ya uchezaji bado imbebi. Unajua unavyozungumzia ligi ya mabingwa barani Ulaya, maanake ni ligi ambayo inawakutanisha mabingwa mbalimbali. Sasa ukizungumza kwa namna hiyo, staili yake ya uchezaji bado si rafiki. Anaruhusu magoli 4 mbele ya klabu ya FC Barcelona, lakini wakati huo mechi kadhaa ambazo zimepita ameruhusu magoli 3 dhidi ya Eintracht Frankfurt, lakini pia karuhusu magoli 2 dhidi ya kikosi cha Bayer Leverkusen. Kwa hiyo staili yake bado haimbebi. Timu ikiwa haina mpira haichezi vizuri, ila ikiwa na mpira wanashambulia vizuri. Kwa hiyo bado kuna tatizo, hawezi kufanya makubwa.
Haya, kipigo cha mwisho pia ilitandikwa na Aston Villa bila shaka kama nakumbuka vizuri, goli 1-0. Asante sana wewe kuwa wa kwanza kufuatilia Kichafue TV, taarifa nyingi ambazo tunakusogezea za uhakika na ukweli. Mimi naitwa Cooks Ando. Kesho bado taarifa kede kede zinakujia kupitia Kichafue TV.